Asante mtazamaji, tunaendelea na mada yetu mahali tuliachia. Karibu. Mpira si ndole, mpira ni ukipigwa juu weka kichwani, kwenye gamba la kifua weka begani, gamba la kifua, goti weka chini. Angalia golikipa amekaa wapi. Pasi fupi fupi za kuonana, kama ni ndefu za hakika ndio tunacheza hapa, ili Muislamu aelewe kabisa.
Ndio.
Mtoto amezaliwa bado mchanga, babu yake Muhammad na grupu ya mapadri wanaanza kuwatabiria Waarabu. Na nyinyi hapo kuna hoja nzito. Waislamu mnadanganywa msikitini. Uislamu ni dini ya kitambo, Ukristo ni dini ya juzi. Unaonaje hapo? Hawa jamaa kwanza wa Saudi Arabia wote walikuwa ni ibada zao mbovu za masanamu. Wakati Ukristo umekithiri duniani, watu waendelea sehemu zingine Ukristo huko Saudi Arabia tu ibada za masanamu mbaya. Sasa wale mapadri wa Kikristo lakini wa Katoliki. Unajua Waislamu wapaka waelewe, mapadri ni viongozi wa dini ya Kikatoliki. Au wengine wa kanisa zingine tunaitaga pastors ama tunaita wachungaji, ile ujue hivyo. Ama wengine wanaita watumishi Licha wengine wanajibandikiza jina Apostle, Great Prophets, je, wengine wanajiita reverence, hiyo ni yao.
Kabisa. The mightiest prophets.
Hiyo ni yao, lakini hapa sisi tuko kwetu ukweli na tunakata msumeno mbele na nyuma. Huku kwetu kwingine wengine wakiharibu pia tunawarekebisha. Sisi tuko kote kote.
Amen. Amen.
Mambo ya kujiita reverence hiyo ni jina linamfaa Yesu pekee, maana ndio mtakatifu atende dhambi. Mambo ya kujiita baba mtakatifu ni Yesu pekee, maana yeye ndiye atende dhambi.
Kabisa. Peke yake.
Lakini mimi na wewe dakika moja tumesimama, dakika chache tumefanya dhambi. Yaani tunaishi kwa neema, ndio maana yake. Sasa turudi kwa ile point. Sasa hawa mapadi wana uhusiano gani? Kwanza kuwatabiria Waarabu, hata wanapouliza ataitwa nani? Muhammad. Alafu hawa mapadi ni Wakristo. Huyu Muhammad alete dini ambayo itawapinga wao. Hata inaingia na akili, unaona ni ujanja wa ila za kishetani kuchafua dunia na kuleta vita na fujo.
Ndio. Ndio.
Wewe huwezi ona tu kwa akili yako ndio hapo. Hasa hicho kitabu cha historia kinasema hivyo, na tumedhibitishiwa pia na kitabu gani? Kitabu hichi cha maisha ya Nabii Muhammad, kama hujui mwandishi ni Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi.
Al-Farisi.
Huyu ni wetu hapa Kenya hapa, ambaye pia alikuwa chief kadhi mkuu wa Zanzibar pia na hapa kwetu pia. Ujue hivyo, kama wale Waislamu wadogo wadogo, ili ndio msitukanane, ndio mjue sisi tunatoa vitu shua, vitu kweli, ndio ujue tuko smart, smartest, smart, ujue hivyo. Sasa tuangalie tena hicho hicho kitabu, hebu chukua, nenda ukurasa wake wa 9.
Ukurasa wake ni wa 9 katika kitabu cha maisha ya Muhammad.
Mtu wa kwanza kumtaja Muhammad hapa duniani atakuwa mtume. Muhammad bado mtoto, pale alikuwa mchanga, mapadri wameweza kuwatabiria Waarabu atakuwa nabii, atakuja kuwaokoa kwa ibada zao mbovu za sanamu.
Ndio.
Sasa anafikisha miaka 12 tena wanakutana na padri mmoja anaitwa Baria akiwa na babu yake mdogo, maana babu yake Muhammad alifariki Muhammad akiwa tumboni mwa mama yake akiwa bado hajazaliwa, yani iko mimbani pale. Sasa Muhammad akalelewa na babu yake na mwisho babake mdogo ndiye alimlea Muhammad. Akifika miaka 12 wakiwa wanasafiri na babu na baba yake mdogo huyu bwana Abu, wakakutana tena na padri wa Kinasara Baria, kaanza kumwambia, bwana wewe unaenda wapi na huyu mtoto eh? Unajua mtoto unaona anaanza kuleta chuki.
Acha tuwasomee.
Hebu soma hapo.
Inasema hata alipotimia miaka 12 mwaka wa 582 alisafiri tena pamoja na baba yake mdogo mwingine Bwana Abu Talib.
Inasemaje? Umesikia vile vile nimesema? Unasikia? Anaitwa nani? Umesikia uchua shua shua shua, soma.
Safari hii waliazimia kwenda Shamu, lakini walipofika Busra, mji wa kusini kabisa katika nchi ya Shamu, walikutana na padri mkubwa wa Kinasara jina lake Baria,
Waliazimia kwenda Shamu. Umesikia? Yani padri mkubwa Hey.
ambaye alimkataza bwana huyu kusongea na mwanawe zaidi kuliko napo.
Unasikia?
Akamwambia, mtoto huyu unamwona na alama zake za mtume.
Akamwambiaje?
Aliambiwa kuwa atakuja, ni yule aliambiwa atakuja.
Unasikia? Yani walikuwa ni kitu imepanga, ni deal imepanga from Vatican City to Saudi Arabia with certain group of leaders of the Catholic churches. Yani mapadri wanajua everything. Adija iko hapo, Walaka iko hapo, wakina Bari wako hapo, mapadri wako hapo. Yani wanajua, yani kuleta dini ingine. Wao ni Wakristo, lakini kuleta dini nyingine itakayesimama na kufanya nini?
Ndio.
Kupinga Ukristo na kupinga dini za Kiyahudi. Sasa hebu sema, soma hapo sikia.
Inaendelea kusema, basi naona ni hatari kubwa akienda Shamu, asije akauawa na Mayahudi huko.
Unasikia? Hata wachie hapo.
Umesikia hiyo uadui?
Ndio.
Unaposikia Muislamu anaposema maadui wakubwa wa Uislamu ni Wayahudi, hajakosea. Kumbe ni mapadri wa Kikristo wa Kikatoliki walianza kuweka huo uadui, kujenga hiyo kasumba tangu Muhammad akiwa mtoto mdogo. Dini ya Uislamu haiko duniani, hao wanaweza kuleta chuki. Huyu babake mdogo akienda naye kule Sham, ati Wayahudi wako huko watamuua huyo mtoto. Na ni kweli huyo babu alisikia na akapeana huyo mtoto akarudi.
Ndio.
Mwasikia vitu kama hivyo?
Ndio.
Shika hiyo kitabu, bado tunatoa ushahidi kwa vitabu vyao. Wasiseme sisi ni wabaya. Hata mkutana na mimi mnisalimie, hata kiwezekana mniombee nyinyi Waislamu, hata kiwezekana pia mnisapoti. Angalau nilipokuwa Muislamu niliambiwa usisapoti Mkristo kwa chochote, maana ni adui wako. Lakini mimi nakutoa gizani bwana, wewe ni support. Hautahukumiwa kama Muislamu, utahukumiwa as individual, what you believe and what you are exercising in this world in your faith.
Kabisa.
That's all. Kiangalia tu sisi Waislamu, it is not football team, my friend. This is not a Brazil, it is not Cameroon, it is not Misri or Morocco team, South Africa or Argentina, Spain or Arsenal, PSG, Manchester, and never Arsenal.
Ama Arsenal.
This is the matter of faith. Tuko serious. Yani mambo haya, let me talk as who? As a teacher of this matter of the religion. Unaona, wakati unapomwambia mwenzako maswala kuhusu mbinguni, si mchezo, ni umwambie ukweli ulioko hata mbingu isikize, kwa sababu unapomdanganya tu ole wako. Lakini unapomwambia ukweli, maana safari ya mbinguni, nataka usikize, safari ya mbinguni ni sawasawa na mtu anayesafiri safari ya mbali, ukaenda ukakutana uko mbele na mto mkubwa. Huo mto ndani kuna mamba, kiboko, kuna nyangumi na kuna ule nyoka mkubwa duniani anakonda, na pale ndani mpaka kuna ule mnyama burukenge, hata kuna papa na hata kuna nyangumi. Na ile mto ukivuka pale, huwezi vuka kwa mguu, utaliwa na wale wanyama. Kuna daraja na daraja yenyewe ni ya kamba.
Ndio.
Safari ya mbinguni si mchezo, si elele mama, ni umakinike, uwe makini, na ile daraja ni ya kamba.
Ndio.
Na pale unapovuka katika ile daraja ni uwe makini sana, maana ukidondoka tu katika ule mto, si papa akikuwahi utajua, kama ni chatu atakuwahi anakonda utajua, kama ni mamba utajua.
Ndio.
Sasa ni uwe makini. Ndio naona hii masuala ya imani, kuwa makini kwa lolote unayoambiwa na mtu, ijalishi ni pasta, ni shehe, ni nani, chunguze sana kwa makini, anayonena ni ya kweli.
Ndio.
Tusifuate tu mtu kama tu grupu ama kundi, sijui sisi ni Wakristo tu, sijui kanisa letu, pasta wetu, sijui shehe wetu, Uislamu wetu. Never. Mungu, mbele ya Mungu hakuna kitu kama hicho, anakuangalia uliamini nini.
Ndio.
Sasa unaona vitu kama hivyo.
Hebu tuwasomee.
Sasa angalia, soma hicho kitabu, ukutane sasa grupu ya mapadri vile wanaakinisha Muhammad sasa atakuwa mtume baada kukutana na hiyo Padri Bari. Soma hiyo ukurasa wa 9, hicho kipengele chake kingine cha 4. Soma hapo. Ukurasa ule wa 9, soma hapa. Sasa pale anakutana na magrupu ya mapadri wanaakinisha sasa yeye atakuwa mtume rasmi.
Inasema, soma katika Maisha ya Mtume, Paragraph 4.
Inasemaje? Mpaka hapo Bibi Khadija ametajwa sasa hapo. Inasemaje?
Palikuwa na mwanamke mmoja tajiri sana.
Ndio huyo nakwambia alitumika na Vatican City, Bi Khadija Khuwailid.
Katika mji wa Maka, aliyekuwa akikodi watu kuchukua bidhaa zake kupeleka Yemen na Sham.
Huyo mama ni tajiri bwana. Yemen Sham.
Mwanamke huyu alikuwa akiitwa Hadija.
Hadija.
Uaminifu wa mtume ulipomfikilia, alitaka naye amchukulie bidhaa yake ndogo ili akamwanzie Yemen.
Nasikia mipango vile inapangwa, alafu
Waliagana kuwa atampa ngamia wawili.
Unasikia?
Hata alipomwona karejea na faida kubwa sana kuliko alivyotarajia, alitaka kubali kumkodi tena. Lakini safari hii alimtaka aende Shamu.
Aende Sham
na ujira wake uwe ngamia 4.
Hebu angalia vile mama vile ana divert. Sasa anataka aende Sham. Ni kitu gani amepanga kwa Sham? Kuna grupu kubwa mapadri washapangana. Wanamgoja Muhammad hapo ili ndiye aende apewe daraja sasa ya utume. Na unajua Muhammad bado hajaenda mapangoni bado. Bado hata mambo ya utume yako akilini, ni dili imepangwa ya soma.
Hii ndiyo mara ya pili yeye mtume kwenda Sham. Vile vile katika safari yake hii alikutana na mapadri.
Unasikia jamani, alikutana na mashehe ama na manabii ama na mitume ama alikutana na Mungu ama na malaika jamani?
Alikutana na mapadri.
Alikutana na nani? Narudia, dunia nataka munielewe, msione mimi ni muongo, sijui mfitini. Nataka tusikize. Muhammad katika hiyo safari yake akienda sasa, Alikutana na mitume au alikutana na manabii au alikutana na malaika ama alikutana na Mungu? Alikutana na nani?
Muhammad alikutana na mapadri wa Kinasara.
Mapadri wakafanyaje?
Ambao walimuuliza sana sifa za mtume.
Unasikia?
Mtumwa wa Bibi Hadija.
Unajua wakati huo Muhammad alikuwa ni mtumwa wa Bi Hadija, si mtume bado, anafanya kazi, ni mtumwa, ameajiriwa, anakodi vitu akipeleka kulipwa.
Ni mtumwa wa Bibi Hadija.
Twende kazi.
Aliyekuwa amefuatana naye kwa ajili ya kumtumikia. Mtumwa huyo aliwaeleza kila sifa zake. Na walipomsikiza
wakamsikiza mapadri,
waliakinisha na wakamwakinishia
kuwa atakuwa nani?
Atakuwa mtume.
Atakuwa nani?
Atakuwa mtume.
Swali inakuja kwenu mashehe, maimam, maulama, ustadh na Waislamu wote wale wakubwa na wadogo wadogo. Swali inakuja kwenu, hawa mapadri ni manabii, ni mitume, ni malaika, ni Mungu? Wanamhakikishia sasa atakuwa mtume. Kazi kwenu, chezeni kama Pele na mtumie akili mlipewa na Mungu. Si ushabiki, dini si ushabiki tu. Dini masuala ya imani, inahusu kifo au uzima, lana au mahuti. Si mchezo, amua mwenyewe. Sikiza hapa wa mapadri. Na ajabu kitabu hichi kama kilikuwa kimeandikwa na Ukristo ungesema hii ni fitina tu. Kimeandikwa na msomi mkubwa tena wenye imani tajika ya Waislamu Suni. Mapadri wanakinisha nani? Muhammad atakuwa mtume.
Mtume.
Nafikia hiyo message sent. This is why a Christian cannot convert from Christian to Muslim. This is non-granted, never. Kwa Mkristo ambaye anajielewa. Kwanza Mkristo bwana ni mtu wa dhamani. Hebu angalia, unapompokea tu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Mungu alimfufua katika wafu.
Ndio.
Umeokoka. Warumi 10:9 na aya yake ya 10. Na pili, unapompokea tu Yesu tena kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Yani unafanyika yani mtoto wa Mungu kwa mujibu wa Yohana 1:12. Yani mtoto wa Mungu. Yani kumbe Wakristo wote duniani nzima kumbe ni watoto wa Mungu. Sasa Mungu ni mfalme. Wewe utacheza na prince, wewe utacheza na watoto wa Mungu, ufikiri Mungu atakuacha?
Hawezi.
Na nyinyi kwenu kwa Islamu kuamini Mungu ana watoto hiyo ni kufuru. Na siongei kwa kuwasingizia. Qurani sura ya ngapi? Ya 6 aya 101.
Ni moja.
Qurani sura ya 9 aya gani? Aya yake ya 30. Qurani sura ya 18 aya yake ya 4. Qurani sura ya ngapi? Ya 19 aya 88 hadi 90. Ziko nyingi tu zinayekataa Mungu hawezi kuwa na mtoto. Na hata sura ya mashetani ama sura ya majini, Suratul Jin 72 aya yake ya kwanza na 3. Pia majini ama mashetani anakataa Mungu hawezi kuwa na mtoto, na akiwa na mtoto ni awe na mke. Unaona hiyo confusion? So we cannot be Muslim, my friend, because your teaching is different with God who is the creator of this universe. We cannot accept this at all. Muona vitu kama hivyo?
Ndio.
Sasa nafikiria hiyo imeenda. Tuangalie point nyingine itajika. Sisi Mungu ashatuonya kabisa. Hebu nifungulie Torati 13 aya yake ya kwanza na ya tatu. Mungu ashatuonya. Muhammad atuletea Mungu alikuwa wa makafiri, anaitwa Allah. Anatuambia tuamini. Sisi hatuwezi amini. Tushaonywa. Mtu akizuka, nabii azuka, alete miungu mingine tusiamini. Hebu tusomee Torati 13, soma aya yake ya kwanza na tatu. Hebu soma tusikize.
Inasema Kutoka Torati 13:1.
inasemaje? Anza moja.
Ukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikuotelea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo.
kama vile Muhammad
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Unasikia vitu vingine ni mitihani.
Ndio.
Mungu ashatuonya kukizuka nabii, kukizuka mwotaji wa ndoto, atoe atuongoze katika miungu mingine, because we know the only true God is God of heaven, who is the creator of this universe.
Exactly.
Apart from that, none any gods. Vile tumeambiwa katika Jeremiah chapter 10 verse 10 to 11. Never tuweze kufuata Mungu mwingine.
Ndio.
Hivyo ndio tunaambiwa. Sasa tukifuata hivyo sisi tutakaa tunahatia. Hebu tuangalie sasa, tunakuja kwa hizi ibada za Waislamu. Kabla tujaenda katika ibada za Waislamu, chukua hicho kitabu cha Maisha ya Muhammad ukurasa wake wa 17. Tunataka tuone baada ya Muhammad kutoka katika lile pango la Jabali Hira anakutana na Waraka. Sasa tunajiuliza, Waislamu nasema huyu ni nabii, yeye pale pangoni ametoka hata haelewi, ana wasiwasi, ana hofu, hata kile kimemtokea aelewi. Tena anapewa ushauri na mtu kutoka katika imani mnayeipinga nyinyi, maana nyinyi mnapinga Ukristo. Sasa huyu Waraka ndio Muhammad nabii wenu ambao mnasema ni nabii wa Mungu, anaenda kupokea ushauri. Sasa huu ushauri ndio anamwambia hata asihofu, aliyemtokea ni nani? Ni Jibril, aliyowatokea manabii wa kale kama kina Nabii Isa na Nabii Musa. Sasa ajibashirie. Neno kubashiri, my friend, katika imani ya Kristo hiyo hairuhusiwi. Mambo ya unabii si kubashiri. Nabii ni mtu ametumwa na Mungu kwa njia nyingi.
Ndio.
Mungu amekutokea moja kwa moja kwa njia ya ndoto au maono au malaika, ama kuna watu specific wanayepeleka ujumbe wa kweli, wametumwa na Mungu na wanakuidhinisha wazi wewe ni nabii. Na Wakristo sasa hatuna shida na mtu kama huyo, si Muhammad wenu. Hebu soma pale Waraka anasema nakubashiria uwe mtume kwa umma huu, kurasa 17. Sasa kipengele cha kwanza. Baada ya yeye kufika kwa Waraka bin Nawfal. Hebu hapa hiyo.
Katika ukurasa wa 17 inasema mara yule mtu malaika akaondoka machoni mwake asimwone kenda wapi, na mtume naye akarejea kwake, hofu imemshika.
Imemshika.
Alipofika nyumbani, Bi Hadija alidhani ana homa, akamfunika maguo gubigubi na akakataa mbele yake akimsikiliza vyoweseka weweseka. Hata homa ilipomwachia alimweleza Bi Hadija yote yaliyomtokea, na Bi Hadija akamtuliza moyo wake, akayamnakishia ya kuwa hapana lolote baya litakalomzukia. Mara bibi huyo akaondoka akaenda kwa jamaa yake. Bwana Waraka bin Nawfal akampa habari yote iliyompata mumewe, naye akamwamrisha mwite. Na mtume akaenda akamwelezea habari yake yote.
Hebu sikia tu Muislamu, angalia taarifa. Huyu ni padri mkubwa wa Kikristo. Hadija pia ni Mkristo kwa mujibu wa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe ukurasa wa 5. Hadija pia ni Mkristo.
Ndio.
Sister huyo wa Kikatoliki, huyu ni padri pia. Hebu angalia mtume wenu ambaye ameleta sema dini yenu ni haki, ndiye anaenda anapata ushauri kwa watu kama hawa, na hao ndio anamuidhinisha kuwa mtume. Hebu niambie, ete hata kwa mtoto wa shule ya chekechea hii inaingia akilini hii kweli?
Ndio.
Uislamu mna mitihani nyinyi, na vile mko wakali hivyo kutulazimishia vitu havifai. Hebu endelea, soma.
Mtume akaenda na akamwelezea habari yake yote.
Akaenda
Bwana Waraka bin Nawfal akamwambia, huyo ndiye Jibrili.
Haya.
Huyo ndiye Jibrili aliyemshukia Nabii Musa na Nabii Isa.
Ndio, yani yeye Yani huyu mtume huyu kweli atashindwa kujua aliyomtokea na malaika mpaka ambaye huyu ndio Jibrili? Tena anaambiwa na mtu ambaye mnasemaga ni kafiri, maana huyu ni Mkristo tayari. Alafu ukisoma hadithi zingine, huyu Waraka hata alikuwa ni padri si mkamilifu, alikuwa mganga, mchawi, mpiga ramuli na mpiga bao. Eti ndio anaenda kushauri mtume wenu, anamwambia nini?
Basi jibashirie kuwa wewe ni mtume wa umma huu.
Haya, Haya, kama si dili ilikuwa imepangwa. Waislamu mupo, mnasikia ifundisho kweli, vitabu ni vyenu na mnavisoma na hii elimu mnajua, na kama mnajua, mbona bado mko huko na mbona bado mnaita watu tushirikiane nanyi kwa imani hii?
Hakuna.
Hiyo haingia akilini kabisa, my friend.
Haingia akilini kabisa hiyo.
We are very accurate, perfect to know what are we believing, where are we coming from and where are we heading. Tukiangalia wakati Yesu anakuja, si mchezo. My friend, angalia kitabu hichi gani hichi, fungua ukurasa wake wa 3. Hiki hapa kwa kujazia
Wakeze mtume.
Ili tuwadhibitishe Waislamu aliyetokea vile wengine wanapamba ni malaika. Hizo ni hadithi tu zimepamba pamba na wasomi. Haya, twende twende twende.
12.
12. Soma hicho kipengele chake cha ngapi? Hichi hapa.
Cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Soma hapa hapa hivi haraka haraka kwa sababu ya wakati.
Ninasoma.
Nasikia habari hizi, ni vitabu ni vyenu. Hebu waonyeshe ni mwandishi nani?
Soma katika kitabu hiki Wakeze Mtume Wakubwa na Wadogo.
Soma kipengele chake cha kurasa wa 10.
Mwandishi ni Swalehe Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya. Nasoma katika ukurasa wa 12. Inasema basi
Wasomee kwa jina la Allah, wasomee kwa jina la Allah na Muhammad mtume wao kwa imani yao.
Mtume wao anasoma kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasema hivi.
Inasemaje?
Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, Akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda.
Nasikia.
Akataka afunikwe maguo. Mara akawa anatetemeka kwa nderemo na anaweseka weseka. Na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Haya.
Na kuniharibu akili yangu.
Haya.
Na kunizuga.
Haya. Nasikia maneno ya Muhammad, direct speech from Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the son ama Ibn Abdallah Ibn Mtwalibu. We sheikh, we imam, mimi yule mwingine Mkristo, hatukuwa huko. Muhammad anakiri aliyomtokea ni shetani, maana ndiye yani anahofia nafsi, yani anasikitika, yani anahofu vile akili zake imechezewa na mashetani. Sabi Hadija na akamjibu vipi?
Bi Hadija pale pale.
Na usisahau huyu ni mwanamke Mkristo, anamshauri mtu ambaye mnaita nabii, tena mwanaume. Angalia hiyo point zangu, usikiza. Huyu ni Mkristo, huyu ni nabii ambaye mnaamini kweli ni nabii wenu, tena hitajika, na ni mwanaume, anashauriwa na mwanamke tena Mkristo, ndiye anamuelekeza.
Bibi Hadija pale pale Alimdakiza akamwambia, wacha hayo, sio yatakayokuwa hayo.
akasemaje? Akamwambia, wacha hayo,
Wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa zako.
Sikia?
Wewe unatazama vyema jamaa zako.
Maana Bi Hadija alikuwa ameshapanga na mapadri wanajua kitu gani wanataka kufanya. Huyu kijana watu akitaka kusita kuacha, anajaribu kumshauri.
Unachukua mizigo ya hata watu wasiokuwa wako. Unawadhihirishia watu sifa nzuri ambazo hakuna mwenye nazo. Unafanya hivi na unafanya hivi.
Sikia huyo mama.
Furahi ndugu yangu, tua moyo wako hivi.
Anajua kubembeleza huyo mama.
Ilahi, mimi naona umeshakwisha kuwa mtume.
Haya.
Utume huo.
Mtu wa pili dunia nzima kumtaja Muhammad ni mtume ni Bi Hadija. Waislamu mpo? Mpo Waislamu, mnasikia hizo maneno?
Wanasikia.
Hebu chukua kitabu hiki gani hichi hapa sasa hichi.
Halal and Haram.
Hiki hapa. Fungua ukurasa wake wa 3.
Ukurasa wa 3.
Ukurasa wa 3.
Ukurasa wa 3.
Hebu leta kufungulia chap chap nikuonyeshe, usome hii sehemu, ukurasa wake wa 3 hii hapa. Uangalie huyu bwana vile. Nataka usome hichi kipengele hapa. Hii ni hadithi inapatikana katika Al-Bukhari, utasoma ili waelewe. Naona hii pati pale kuna point hizi hapa hizi. Hebu soma. Kama huyu mtume wenu angekuwa mtume kweli, yeye mara nyingi alikuwa anachukua maneno ya watu, wala alikuwa mshauri wake mkubwa, na wala ni padri mkubwa wa Kikatoliki, wa Kinasara, Mkristo. Ndiye alikuwa anachukua maneno mengine Muhammad kwake, anaenda anaambia watu waonekane ni nabii. Na wala alipokufa tu Muhammad alikasirika, maana wahai ufunuo iliisha, ataka kasirika, akataka kujiua. Haya, soma hicho kipengele.
Ninasoma
alafu wasomee hadithi wasione ya kwamba hii hadithi nambari hiyo wasomee wasione, ni wasome wa Kiislamu wataitafuta, wanajua ni yao.
Inasema, Kama ningebaki hai.
inasemaje? Unasikia sasa huyo Walaka sasa baada ya kumwapisha Muhammad kuwa nabii,
Anasema kama ningebaki hai mpaka siku ambayo watakufukuza.
Na usisahau ni mpadri huyu, ni Mkatoliki kwanza, si Muislamu na wala si malaika wala si Mungu, ni mwanadamu. Naona hata mimi naweza kushuka, naweza kukaa ametumwa na Hassan ama ametumwa na Kiponda. Maana hii maneno si ya Mungu, ni watu tu walifanya njama. Hebu soma.
Ninasoma. Kama ningebaki hai mpaka siku ambayo watakufukuza, basi ningekusaidia kwa nguvu.
Huyo ni Walaka anasema.
Lakini baada ya siku chache Walaka alifariki.
Nasikia padri huyo.
Na wahi wa Mwenyezi Mungu pia ukasitishwa.
Haya. Walaka anakufa, Muhammad hana maneno ya kusema.
Mtume Subhanahu wa Ta'ala akahuzunika sana.
Nahuzunika maana ule mtu alikuwa anampatia habari apeleke hayuko duniani.
Kama ilivyotufikia kwamba Alikusudia mara kadhaa kujirusha kutoka vilele.
Hebu soma katika hadithi gani hiyo? Hiyo ni hadithi gani? Usione mambo yetu. Inatoka wapi?
Inatoka katika Sahihi Bukhari hadithi nambari 6982.
Nafikiri ujumbe umefika. Muislamu kama una akili chanuka. Chanuka. Sasa hiyo wakati wa kudanganya watoto imepitwa na wakati.
Ndio.
Chanuka. Haya. Tunaendelea spidi spidi ili kukagua kagua tu hii maneno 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 maneno. Haya, tuangalie pointi nambari nyingine. Pointi nambari nyingine ambayo Mkristo hawezi kuwa Muislamu ni kama vitu hivi tunasoma katika vitabu vya Waislamu.
Ndio.
Vitabu hivi ni vya ajabu sana tunaposoma. Hebu tuangalie katika kitabu ambacho kinaitwa Asili ya Majini kipengele cha pili. Asili ya Majini iko ama umekisahau? Haraka haraka, najua kusoma hizi vitabu hizi hadithi zinachukua muda mwingi na lazima tuende na ushahidi ili wasione ya kwamba tunaongea maneno na vichwa tu. Asili ya Majini
tumeacha.
Hebu angalia kwenye bag inaweza kuwa iko ama kama Ama kama haipo hata tutaweza kusoma tu kwa kichwa.
mkali. hapa
Hiki hapa akijaachwa hichi hapa. Wewe ndio unaangalia na wasiwasi. Haya.
Asili ya Majini.
Asili ya Majini ukurasa wake wa 20. Nisomee kipengele chake cha pili.
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qurani tukufu.
Hebu onyeshe hiyo kitabu wasione umetunga. Najua wewe unasoma, watu wanaweza kusoma maneno yako.
Ndio.
Hii ndio baadhi ya imani za Waislamu. Yaani Muhammad kusilimisha shetani na watoto wote wa majini. Kwa hivyo wote ukiona jini kuanzia leo ama shetani, ukimuuliza dini gani, mimi ni Muislamu.
Ndio.
Sasa Mkristo hawezi kuwa Muislamu akaswali na shetani ama na jini. Kwa sababu gani? Qur'ani yenyewe pia itatupatia jibu. Hebu nifungulie Qur'ani 15 aya yake 34 35. Qur'ani yenyewe itatupatia jibu. Kwa nini hatuwezi kuwa Waislamu na kwa nini hatuwezi kushirikiana na shetani? Kwa nini? Qur'ani tupatie jibu. Maana tukitoa jibu mahali pengine watasema tunawaonea.
Qur'ani 15.
Nisomea aya 34 35. Waislamu mpo, Wakristo na nyinyi mpo, mnasikia hii maneno hii?
34 nasema. Akasema Mtume.
Qur'ani 15 aya yake ya 34 35. Soma
15:34. Akasema Mungu, basi toka humo na hali ya kuwa wewe.
Huyo ni shetani anafukuzwa juu mbinguni na Mwenyezi Mungu.
Sasa ni mwenye kufukuzwa na kubainishwa na rehema.
Endelea.
Na kwa yakini itakuwa juu yako laana mpaka siku ya malipo.
Unasikia? Yaani huyo shetani kwa ufupi vile Qur'ani inatuzungumzia, yaani alipofukuzwa mbinguni, yeye alilaniwa kabisa mpaka siku ya nini?
Ya malipo.
Ya malipo ni siku ya kiyama, ama siku ya hukumu.
siku ya kiyama, Ndio.
Na inaoana vizuri na kitabu cha Mwanzo 3:14 15 vile shetani alilaniwa, na inaoana vizuri na kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ngapi? Ufunuo 20 aya yake ya pili.
Ndio.
Inazungumza namna hiyo vile, na pia inaoana na kitabu cha Petro. Hiyo haina haja kusoma, tunafafanua na kichwa, watafuatilizia kama tuko right, maana vitabu viko kichwani. Petro wa pili 2 aya yake ya 3 na ya 4 vile shetani alilaniwa na akafungwa mpaka siku za mwisho.
Ndio.
Sasa ndio swali ni kuulizeni nyinyi Waislamu, nyinyi wenye kututukana bure na vitabu ni vyenu na ushahidi ni vitabu vyenu, masheke ni wenu, dini ni yenu, majini ni wenu, shetani ni wenu. Sasa naulizeni maswali. Sasa huyu kiumbe aliolaniwa na akafukuzwa mbinguni mpaka siku ya kiyama, hata kiyama kijafika, Muhammad ameenda kutana amevisilimisha. Hapo mnaonaje jamani? Kiyama kijafika na hakuna mahali utaona ima katika Qur'an hata katika Bible mahali shetani alitubu. Hakuna. Maana yeye kichwa ngumu. Ndio unaona hata Yesu anasema amewekewa moto wa jehanamu pale katika Mathayo 25 aya yake 41. Maana si mtu wa kutubu na hakuna mahali shetani ama jini atatubu, never. Yeye ni viumbe vifukuzwa mbinguni havifai. Na sio aya moja tu, msiseme Waislamu inategemea aya moja. Hata ukija katika Qurani pia sura hii ya 4 aya 118 kalaniwa. Hata ukuja hii 30 na ngapi? 38 aya 77 78 kalaniwa.
Hizo zote inaonyesha shetani. Sasa sisi hatuwezi kuwa Waislamu tukaenda tukaingia jengo moja la ibada tukasali na shetani au na jini, hatuwezi. Wanakataa Waislamu, wanasema hawezi swali.
ndio
Hebu nitafutie kile kitabu kinaitwa nini? Hiki hapa, Hiki hapa hichi tafsiri na hiki kiambatane na hichi kwa sababu ya wakati, nataka viambatane kabisa.
Halal and Haram. Tafsiri ya babu.
Hebu enda ukurasa wa 21.
21.
Uone shekhe anapomaliza swala ama imam Ataamkia kushoto na kulia, kumaanisha anawamkua waumini, yani Waislamu na malaika na majini.
Nimefika.
Inamaanisha walikuwa wote katika ibada moja, yani wanaamini one things. Na hata Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi katika Qurani ile 46 aya yake 29 hadi 32 utaona maelezo anawaambia Waislamu baada ya kukutana na majini na kuwahubiria ama mashetani na kuwahubiria, anatoka hapo anaenda na maswala yale, anaenda kuwahubiria Waislamu. Muhammad anawaambia wandugu zenu wa kijini. Sitaki kukosea kwa wale wanafunzi. Qur'an 46 aya 29 hadi 32.
Ndio.
Soma maelezo yake. Anawaambia Waislamu wa ndugu zenu wa kijini walijibu, walitoa jawabu bora. Kwa hivyo inamaanisha hawa mashetani kumbe wakisikia Qur'an, wakifundishwa wanatoa majawabu hata wameshinda Waislamu, wanatoa jawabu sahihi ama jibu sahihi kuliko hata Waislamu. Kwa hivyo kwa ufupi, mnaswali pamoja na majini. Sisi Wakristo hatuwezi kuswali na majini, never. Yeye akija kanisani ni kukemea na kutoroka. Ndio maana apende kabisa mambo ya Kristo. Hebu soma.
Ninasoma katika tafsiri ya Babu kilichoandikwa na Irshadul Muslimin. Tafsiri ya maelezo yake, mfasiri ni Sheikh Said Musa.
Asante, soma na ubarikiwe.
Kutoa salamu uchache wake. Asalamu alaikum, yani amani iwe juu yenu. Ukamilifu wake ni asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yani amani iwe juu yenu na rehema za Mwenyezi Mungu. Mara mbili kulia na kushoto. Yani unageuza hivi, unageuza kushoto, kulia. Hali ya kugeuka katika salamu ya kwanza mpaka kionekane kitafute chake cha kulia, na katika salamu ya pili kitafute chake cha kushoto, na akaandaliza salamu mara zote mbili akiwa kuelekea kibla, na akamalizia pamoja na kutimiza kugeuka. Na atanuia kwa hiyo salamu kurejesha imamu na walioko kuliani mwake miongoni mwa malaika watatu wa mamajini. Ndio.
Soma hapo uzuri, miongoni mwa waumini, malaika na majini.
Na majini.
Hiyo ndio point. Haya, hapo niambie. Sasa hiyo wakiwa katika nyumba ya Asante, kiweke hapo, ujumbe umefika.
Malaika, watu na majini.
Muislamu, sisi tuwe Wakristo tukafanye swala moja na majini kweli? Unaona kama tumechanganyikiwa wakati tumefundishwa hawa ni viumbe hatari, walifukuzwa mbinguni na hawezi tubu, na hakuna popote hata katika Waislamu vitabu vyenu hatujaionyeshwa mahali majini walitubu na hata tubu. Na ukitaka kujua majini mnadanganywa na mashehe wengine eti hawa ni majini wazuri walisilimu, hawa ni wabaya. Hapana, ala Mungu wenu vile tena anageuka tena anasema katika Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 128 na 30 anasema wale wote wanashirikiana na majini wote motoni, Maana walikuwa wanashirikiana na kufaidiana nao.
Motoni.
Sasa vitu kama hivyo vinatupatia sisi kazi ngumu, hatuwezi kukaa Waislamu kabisa. Jambo lingine, chukua kitabu hichi cha Ulimwengu wa Majini, nenda ukurasa wa 31 mbio mbio, kwa sababu tunafukuza wakati. Mbio mbio,
31.
Ukurasa wa 31 na usome kipengele chake cha kwanza. Ukurasa wa 31 umefika?
Nimefika.
Hebu soma hichi kipengele hiki 31 hiki hapa, hebu soma hapo, sikie.
Kipengele hiki kinasema, na hawakuamrishwa kitu ila wanapoabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini.
Endelea kusoma.
Inasema ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Hapo ndio nataja tu.
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu
Nasikia sasa sisi na tunaikashifu mpaka leo na tutakoma
kwa kudai ni dini ya majini.
Kudai ni dini ya majini.
Hatupingi.
Mashekhe wamekubali. Unasikia Muislamu, mnaona sisi tunawasingizia. Shekhe amekubali, hatupingi.
Hatupingi.
Kwa nini?
Kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu.
Umesikia?
Na wala hawana kitabu ila Quran.
Quran ndio kitabu chao.
Hawana mtume ila Muhammad Subhanahu wa Ta'ala.
Swali linakuja dunia nzima, mitume wote, manabii wote, mnawamanyanyie. Ni nabii gani alikuwako mtume wa majini ama mtume wa shetani? Hakuna. Waislamu na kibarua katika hii dunia.
Ndio.
Lakini mkiwapata watu wajui maandiko, munaenda kuwakaranga kama njugu karanga na kuambia oh, dini hii nzuri dini. Mimi ningewaomba hivi, mimi najua ni mwaminifu. Hata ni labda ningekuwa Muislamu sasa ningeenda kukuambia tu hivi, dini ya Islamu ndio dini nzuri. Lakini ujue siku utaingia, ukiacha tutakuua. Alafu ya pili, siku utakufa tutakukama mavi tumboni, tukikulalisha hivi. Muone kama mtapata mtu mmoja katika dini ya Kiislamu. Hizo ni siri mnaficha, mtu anaenda anagundua wakati tayari iko ndani. Sasa kutoka atoki. Akitoka mnamtishia.
Ndio.
Mtume ametoa kauli, mwenye kuingia katika dini ya Uislamu na akiacha Tunakata kichwa.
Hafai kutoka.
Sasa mambo kama hayo kweli Mkristo hawezi kuwa Muislamu. Je, mtu akifa anakamiliwa mavi? Kitabu hicho Kweli Mwaminifu juzuu ya pili kiko wapi? Hiki hapa chini. Angalia tu. Mkristo hawezi kuwa Muislamu. Hebu nikimbilie pale ukurasa gani? Ukurasa wa 80 na 186.
Inasema
Kwa kukama hadithi nambari 423 umeipata? Songa hapa mbele, fungua huko mbele. Huku. Pale wanakama mtu akifa anakamwa. Tunataka tusome vitu vya hakika, hata Waislamu waone kweli ni vitabu vyao, na tumesoma vitu itajika. Mahali mtu akifa anakamuliwa. Hii hapa. Sasa hata hii hapo nitawauliza swali, kuna hoja nzito. Kabla hajasoma, ngoja niwaulizeni Waislamu, mnadai hata manabii wote na mitume wote, mpaka mnavuka mpaka hata mnamuingiza Yesu na mitume wote walikuwa Waislamu. Hebu niambie, wakati Yesu alikufa alikamuliwa mavi tumboni kweli?
Hapana.
Ni nabii gani alikamuliwa jamani? Waislamu wacheni kufanya vitu vingine, hata dunia inawashangaa, hata watu wanaweza kusema huo ni ushirikina. Mtu akikufa mwacheni mtu akazikwa, atulie kwa amani. Kukamua maiti, kumlalisha na tumbo, kumwamusha, hata inatisha, hata ni hatari. Sasa ni nabii gani amefundisha hivyo? Haya, soma waone, si mambo yetu.
Nasoma katika kitabu cha
Angalia hicho kitabu, angalie ni gani, mwandishi ni nani, ni juzu ngapi, ili tuende na ushahidi. Wakifanya maandamano wasiseme ni sisi.
Nasoma katika kitabu cha Ukweli Mwaminifu,
Wachukue hizo vitabu kule kwa maktaba wapeleke kotini, si sisi.
wa kwanza na wa pili katika maneno ya Bwana wa Mtume. Kimetafsiriwa na Sheikh Said Moosa. Hii ni chapa ya 21 na juzuu ya mwanzo na ya pili.
na ya pili, Yani volume 1 and 2.
Nasoma katika ukurasa wa 188 hadithi nambari 423.
Soma kwa jina la Allah na Muhammad Mungu wao.
Inayozungumzia kuhusu kukamuliwa kwa maiti.
Haya, hebu niambie ibada hii ni gani?
Anaonyesha maiti basi aanze kumkamua.
Unasikia vitu kama hivi?
Anayeosha maiti basi na aanze kumkamua.
Haya.
Na muradi wa kukamua si kama inavyokuwa muliwa nguo, la bali analazwa chali.
Haya. Nasikia maiti huyu.
Kisha anakalishwa kitako huku anakandamizwa kidogo kidogo tumboni, Kisha unamrejesha tena chali.
Na vile maiti anafanyishwa mazoezi chali, tena anakandamizwa, unaona maiti anateswa. Tena kidogo kidogo tumboni. Haya, mnamfanyisha maiti mazoezi maskini.
Kisha unamuinua kumkalisha na mkono wako uwe tumboni mwake.
Aya.
Unafanya hivyo mara tatu.
Haya.
Kisha unamuosha tena.
Haya.
Na ikiwa umemtoka uchafu wowote tumboni kwa njia ya utupu wake nyuma, basi usiseme kitu.
Aya, aya, usisome hapo, Aya, aya. Nini hiyo tena hiyo?
Usiseme kitu.
Hata usiseme kitu.
Wala usimwambie mtu.
Hata usimwambie mtu, ndo maana
Ukitoa siri yake maiti, basi hupati thawabu.
Aya.
Na badili yake unampata madhambi.
Aya, aya,
Kasema Mtume Subhana wa Taala.